Mungu ni mwema, tumeonana, ametulinda na tumeonana. Na kwa siku hizi ambazo tutakuwa mahali hapa, Bwana ana kusudi, Bwana amepangilia jambo jema kwa ajili ya kuwezeshana sisi, na kisha ujumbe huo tuupeleke kwa wengine ambao tunaenda kuwawezesha au kuwafundisha, si ndio? Maana katika ufunguzi ninapenda kusema kwamba mwanamke ana nguvu ya kubadili madhara kuwa mambo mema. Hilo ndio neno langu la ufunguzi. Mwanamke ana nguvu ya kubadili madhara kuwa mema au kuwa jambo jema. Mwanamke ana nguvu ya kubadili madhara, mambo ambayo ya uharibifu yakawa ni mambo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo mifano mingi ya wanawake ambapo kulikuwa kumetokea janga, kulikuwa kunaenda kutokea madhara, kulikuwa kumetokea jambo baya, kunaenda kutokea jambo baya, lakini wao kwa nguvu yao ambayo Mungu amewapa, kwa uwezo wao wanawake ambao Mungu amewapa, wakabadilisha. Tunaye Esther, mnasoma vizuri katika kitabu cha Esther kwamba ilitokea tangazo likawepo kwamba Wayahudi wote wanaenda kuangamizwa, si ndio? Mordekai sawasawa, pamoja na kwamba alipata taarifa mapema na alikuwa ni mwanaume na alikuwa yani ana uwezo fulani, lakini hakuweza. Sawa, watu wa Mungu, hakuweza. Lakini tuna Mariamu. Yeye sasa akaleta jambo jema kabisa katika ulimwengu mzima kwa vizazi vyote, alipochaguliwa na Mungu kumzaa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye kila anayemwamini anapata uzima wa milele. Na ndiyo maana wenzetu wa makanisa mengine wakaona kwamba huyu nafikiri na yeye anaweza kuwa sawa, anaweza kuwa kwa sehemu kama Yesu mwenyewe. Yaani Mariam na yeye lazima kumpa heshima yake. Sawa? Ni kwa sababu alichokifanya kwa kweli dunia yote ikabadilishwa. Tulikuwa tunaenda kwa mteremko kwenda kwenye hukumu ya Mungu, maana tayari tulikuwa ni waasi. Biblia katika Warumi inasema kwamba maana wote tulifanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani, na kwa maana hiyo ghadhabu ya Mungu ikawa juu yetu. Mariamu alipomzaa Yesu, Yesu ndio akaleta suluhisho la maisha yetu, kubadilishwa kutoka katika hukumu kuingia katika nini? Katika neema na kupata ule uzima wa milele. Lakini pia kulikuwa na mwanamke mwingine anaitwa mama mjane. Mama mjane. Yeye mama mjane, mtasoma hayo, ila ninayeenda kumsema nitamsema baada. Mama mjane yeye ibada nzima ilikuwa inaendelea vizuri na watu wanaendelea kwenda na ratiba yao, lakini mama mjane alipoenda kwenye sonzo akabadilisha kabisa ratiba ya ibada hiyo. Maana Bwana Yesu moja kwa moja macho yake yakamwona na akasema kwamba hebu tulieni, ngojeni niwaambie, mama huyu ndiye aliyetoa kupita wote. Mtatafuta baadaye hayo mambo. Hiyo ilikuwa ni utangulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu ya kubadilisha mambo ya madhara na kuwa mambo mema. Ninataka tumzungumzie mwanamke anaitwa Abigaili ambaye tunamfahamu sana na huwa tunamsoma sana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 25. Samueli wa kwanza sura ya 25, tutasoma mistari hiyo na kisha nitasema maneno machache Na tutamaliza. Samueli wa kwanza sura ile ya 25 mstari wa 3 tutasoma, tutaendelea, maana mambo mengi mnayafahamu. Nitaomba kwamba nisiyasome yote, lakini nitazingatia zaidi katika mstari labda kwenye 10 na kitu. Lakini kuanzia mstari ule wa 3 Biblia inasema, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili, na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema. Kwenye semina yetu, na yamkini kuna somo ambalo tunafundishwa ni kuwa na akili. Akili ya kufanya nini? Siwezi kuambia mimi, kuna mwalimu ambaye atawaambia. Mwanamke huyo alikuwa na akili na nguvu ya kufanya mambo mazuri, na imesemwa sifa yako nyingine. Basi Daudi akasikia, mstari wa 4, basi Daudi akasikia nyikani kuna kuwa Nabali alikuwa katika kukata manyoya ya kondoo wake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni kwenda Karmeli na mwendee huyo Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyo aishie salama, amani na iwe kwako. Kwa sababu ya muda niende haraka. Baadaye mstari wa 9, basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno yote ya Daudi, kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi wakasema, huyu Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanatoroka, kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyoyachinjia hao watu wangu wakatao manyoya ya kondoo zangu, na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Hapa Nabali anasema kwamba hamjui Daudi. Daudi alikuwa tayari ni mfalme. Daudi alikuwa yani habari zake zinajulikana, lakini kwa sababu ya ukaidi, ya ukorofi, ya mambo ambayo watu wengine wanakuwa nayo ya kushangaza, Nabali akajibu hivyo. Mstari wa 13, wa 12, vijana wa Daudi wakamwambia. 13, kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu na upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Nao wakapanda nyuma ya Daudi, wapata watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Tayari kuna madhara, tayari kumeanza shida, tayari kumekuwa na mambo ambayo sio mema kwa familia hii ya Nabali. Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimia bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara kwao, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao walipokuwako mavueni. Watu hao walikuwa na boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukichunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa Abigaili hiyo habari mbaya. Anaambiwa Abigaili hiyo habari ya kutisha. Mstari wa 18 na kuendelea, kuna mambo tunayaona ambayo sasa yanapelekea niseme maneno haya ambayo ninataka kuyasema kwamba wanawake mnazo nguvu ya kubadilisha madhara kuwa mambo mema. Abigaili alipoambiwa kwamba kumetokea kuna kitu kinakuja kwa shida, kitu cha kwanza Hakuishiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Abigaili hakuishiwa nguvu. Kwamba wamama wengi huwa wanadai kwamba akipata taarifa mbaya hemba bosongo boluma ogaiwa nenguzu. Sawa? Wamama wengi huwa wanasingizia, yani tumbo limekatakata, yani niliposikia tu hii taarifa tumbo limekatakata hata sikuwa na nguvu. Abigaili hakuwa hivyo. Sawa? Wengine huwa wanadai, yani niliposikia kiuno chote kikawa nyanga nyanga. Abigaili hakufanya hivyo. Unaona, ni maneno mnayoyasema huwa tunayasikia. Abigaili hakufanya hivyo, hakuishiwa nguvu hata kidogo. Lakini kitu kingine tofauti na mama huyu mwenye nguvu ya kubadilisha madhara ili yawe mambo mazuri, Abigaili aliposikia habari hii hakuanza kumshutumu na kumlaumu mume wake kwamba unaona sasa ewe tena anatembea, yani mwanaume ya siku ile sijui nilikubali kwa nini, kwani yani angalia lile lijamaa limesema hata na Biblia kwamba lilikuwa ni baya, lakini Abigaili alilikubali ili abadilishe, yani madhara yawe mambo mema. Hakuanza kushutumu kwamba huyu mume wangu ninamfahamu, huyu ni mjinga sana. Kweli baadaye alikuja kusema kwamba huyu ni mpumbavu kabisa. Lakini baada ya kuwa ameleta nini? Mambo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakumfuata mume wake kumlaumu na kumtukana kwamba umefanya nini sasa. Jana tukaambiwa na neno moja la kwamba eti tumelikoroga. Kwa kuwa umelikoroga sasa utayanywa kuyakoroga. Unaona Abigaili hakufanya hivyo. Lakini pia Abigaili alichokifanya hakupoteza muda. Hakupoteza muda. Mara moja alifikiria kitu cha kufanya. Tengeneza chakula haraka. Hebu nitengeneze, hebu tufanye hivi mara moja. Yaani akawa na mbinu, akawa na njia, akawa na suluhisho la mara moja. Yaani akili ya mwanamke huwa ninasikia pia, ninasikia kwamba unajua sisi wanawake tuna akili nyingi kuliko wanaume. Hivi ni kweli sio kweli? Na nyinyi mnakubali? Abigaili alipopokea tu hiyo taarifa mbaya, ni kwamba tayari akili yake nyingi ikafanya kazi na akaamua kufanya kitu. Lakini jambo jingine, Abigaili hakumwogopa Daudi kwenda kumkabili. Hakumwogopa. Yaani huyo ni mfalme, mimi ni mwanamke tu. Tena wakati mwingine huwa tunasema mwanamke wa nyumbani. Hakumwogopa. Akasema kwamba wa vijana tengenezeni, mniandalie mahali ninaenda kukabiliana naye. Hata hakusema kwamba wewe baba sasa twende pamoja unisindikize. Akasema kwamba hapana, wewe nakuacha nyumbani, naenda mimi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mwanamke ana nguvu ya kubadilisha madhara ili kuwa mambo mema. Na sasa hakutumia silaha. Sawa? Hakutumia silaha, hakubeba silaha. Alibeba chakula na alitumia hiyo akili yake, na alitumia ile nguvu ambayo Mungu amempa, na kwa maana hiyo akabadilisha familia ya Nabali. Haikuuawa, haikuteketezwa. Kwa nini ninaleta ujumbe huu? Sasa hivi ukiangalia sauti kubwa inayopigwa katika jamii zetu, kuna mmomonyoko wa maadili, kuna ukatili wa kijinsia na unyanyasaji sijui ni nini. Kuna utapeli sijui wa mambo ya kimtandao. Kuna mafundisho potofu na imani ambazo sio za kweli. Kuna vitu vingi. Hayo ni madhara. Sawa? Hayo ni madhara kwa watu wasio wa Kristo na kwa kanisa, kwa sisi wa Kristo. Mwenye kubadilisha hayo madhara ni wamama hao wanaokubali kuja kukaa na kujifunza, kutafakari mambo ya Mungu, kuomba Kuomba na kumlilia Bwana kwamba Bwana tusaidie, tupe akili zetu kwamba jinsi gani tutauendea ulimwengu huu ambao kwa kweli umebubikwa na mambo ambayo karibu yote yanaleta hofu kwa watu, yanaleta shida. Kila kitu kinachotokea ni kama kinaogopesha tu. Kila jambo linalosema linakuwa ni la kuogopeshwa tu. Kwa hiyo wamama, wanawake, tunaposikia haya tusije tukaishiwa nguvu, bali tujidhatiti, tutumie akili na tumtegemee Bwana wetu, Mungu tunayemwamini. Imani yetu imarike, imani yetu isimame imara, na kisha tuendee ulimwengu kwenda kuubadilisha, kufanya badala ya kuendelea mambo tunayoyasikia, mambo mabaya, mambo ya athari, mambo ya madhara, basi Mungu atusaidie kupitia wamama nyinyi, mambo yabadilike kuwa ni mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini mnaweza, mnaweza kabisa. Maana wote hawa na wengine bado naona wanaingia. Mkirudi huko, kila mtu na ushuhuda wake, kila mtu na mafundisho ya kweli, kila mtu akiombea na kuombea kwamba kanisa, jamii, taifa letu ni lazima kwa kweli limwendane, limche Bwana kwa kadri ambayo Bwana anatuwezesha, mabadiliko yatakuwa ni makubwa tu. Abigaili alifanya hivyo, na mara moja yule mfalme Daudi aliyekuwa tayari na ghadhabu, amepanga watu wake na kubeba mapanga, akakaa chini akasikiliza, na alisema utaenda huko kwenye mstari nao, akasema kwamba basi kwa kuwa wewe umekuja, basi mambo yote niko nimeyapanga, nimeahirisha. Bwana atubariki kwenye semina hii kwamba tutumie, atuandae vizuri, tutakaporudi huko kwenda kuwafundisha wengine, masomo haya yasaidie kanisa, yasaidie familia zetu, yasaidie jamii zetu, yasaidie taifa, na baadaye yatafika mpaka ulimwenguni. Bwana awabariki sana. Basi ninapenda kutamka kwamba semina yetu ya uwezeshaji imefunguliwa rasmi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.